53 sober days today. Lesson for today. Don't trust strangers with your drinks. Don't trust no stranger with yourself. Usiwahi amini watu sana. I've been a little bit under the weather, nimekuwa na homa. I've been taking a cough syrup. If you've ever taken a cough syrup, unajua every time you take a cough syrup, una feeling drowsy. Now imagine cough syrup can be used to spike your drink. Hiyo nayo najua mkuwa mnajua. Na si ati nawapea business idea. Hii cough syrup ukichukua uchanganye na pombe inatengenezanga kitu inaitwa codeine. Codeine is a combination of alcohol and a cough syrup. Sana sana inapendangwa na wa Nigeria. So we ni msichana unaishi pale Lumumba Drive, umechati na waogaa Tinder, amekwambia come over for drinks, just drinks. Unaenda pale unapatiwa pombe yenye imechanganywa na cough syrup, inakutupisha mbao, inakudisorient. Ukiambiwa twende left unaenda left, ukiambiwa twende right unaenda right. Juu una imagine kama cough syrup ikiwa peke yake hivyo, ukikunywa unasikia venye unasikia. Imagine sasa umechanganya na pombe makali sasa, what do you expect? So be very keen when you are around people, especially strangers. Na usipende sana pombe ya bure. Wacha nikwambie, especially kama we ni dem na we ni mlevi na unanga pesa. Walai bilai utatumiwa vibaya sana. Jana nilikuwa nimeenda bucha kubuy nyama. Sasa nikiwa hapo bucha na buy nyama, beste yangu fulani akaniambia nimpatie bike yangu anigeuzie. Nampendanga ni muri wangu, nikampea bike ageuze. Sasa hiyo pilika pilika ya kugeuza bike hapo mahali na buyingi nyama kuna karokol kana kuanga hapo na nilikuwa nalewangwa hapo. So kulikuwa na mamuri wako hapo wananijua. Nikasema wacha niingie niwagote. Mimi nikaingia nikawagotea. Niliwaambia stopping alcohol doesn't mean running away from alcohol. Because if you running away from alcohol, it means you don't have the discipline to say no when alcohol is offered to you ama when you see it. But mimi I'm at a point naiona ndio hii na ni ya bure na sitaki. Okay, najua mtasema ni mapema sana, lakini sasa mimi siwezi jificha juu kazi yangu saa zingine natumwa hadi mizinga na clients. So ni kitu nimeamua, it's a personal decision to stay sober and nothing is going to take me back. Anyway, sasa nikiwa hapo nimetulia, kulikuwa na dem fulani hapo alikuwa anakunywa pombe. She's young, very young, I think in her early 20s. Sasa venye huyo dem alikuwa anakunywa pombe hapo, alikuwa anabaiwa pombe na makop fulani hapo waine. So ile wakakunywa kunywa pombe, wakaingia kwa gari ya cop mmoja wakaenda. So when they left, kukakuwa na ka discussion hapo kwa bar. Na ni walevi, wana discuss mlevi mwenzao. So wakasema, huyo dem ametekwa na hao cops wameenda na yeye na bwanake anaishi hapa juu juu. Sasa hiyo pub iko mahali kwa apartment block. So huyo dem na bwanake na watoto wawili wanaishi kwa hiyo apartment. Dem ameacha bwana na watoi kwa nyumba akakuja kutoa lock, akaambiwa twende hivi. Ndio nawaambia hakuna kitu mbaya kama kitu ya bure. And there is nothing that comes for free. Utailipia, utatoa ngodha we dem. Ukizoea kupenda pombe za watu za bure, I swear to God lazima utoe ngodha. Anyway, sasa watu wakaanza kusema, whatever you do in this life mazee, make sure utaoa mlevi. Ilinigusa. Unajua kuna zile vitu zenye mtu anafanyanga juu niko sure 100% sure huo dem kama angekuwa sober angeenda nao majamaa. Juu hao majamaa hawatakwambia tunaenda nawe kwa nyumba, watakwambia twende tukalewe pub ingine, uclub from one pub, from one pub, ukishtuka you're very far away from home. Alafu mwenye ako nawe anakuambia mimi nimelewa siwezi drive saa hii, so itabidi ulale kwangu uende kesho. Hivyo ndivyo baba watoto amegongewa juu ya pombe ya bure, na si hata pombe ya maana, keg 500 tu inakulewesha. So siku hizi every time na interact na mtu akiwa mlevi, I don't judge them. I see somebody who needs help. Yani I always see myself in their shoe. Mpaka kama niko na mtu namuuliza nikilewa nilikuwa na behave hivi. Alafu nephew wangu ni mbaya, wewe ananiambia wewe sasa hata ulikuwa worse, anaanza kuniimitate venye nilikuwa na behave nikilewa. Na kusema ukweli haifurahishi. Yani I'm very happy I was finally able to kick that bad habit. I'm 53 days sober today And I'm hoping for more better and better. Yani nilisema na count mpaka 365. Ikifika 365 naacha kucount juu sasa itakuwa ishakuwa lifestyle. But lesson for today, don't be too trusting. Usipende vitu za bure, usiamini watu ovyo ovyo. Kuna vitu mingi huku nje zenye zinaweza kutumiwa kukutupisha mbao, halafu tutakublame.